Moja kati ya maswali watu walikuwa wanajiuliza wakati ule mwanaelekea mwenye uchaguzi ni watu kuuliza hivi vyama vimetokea wapi? Hivi vyama mbona huwa hatuvioni nyakati nyingine zote, bali huwa vinaibuka kipindi cha uchaguzi. Na ukiangalia sasa uchaguzi umeisha, na baada ya pale hatujasikia harakati ama mipango yoyote ile ya chama Makini. Je, hebu tuambie, mwaka unaanza huu, ninyi chama Makini, ipi mipango yenu kuweza kuendeleza siasa hapa nchini Tanzania kuelekea 2030 ambako pia huenda mkashiriki uchaguzi?
Ni kwamba chama cha Makini tunaendelea na shughuli za kisiasa za kila siku. Kwanza, jambo la kwanza, si shughuli zetu za kisiasa tunaendelea nazo. Tuna mikakati ambayo ya kwenda kuimarisha chama mikoani, kwa maana ya kwenda kujenga uongozi kwenye ngazi ya chini kabisa. Hiyo mipango ipo. Na pia tupo kabisa, kwa sababu sisi tuko nje ya serikali, tuko makini kabisa kuangalia shughuli zote za kiserikali ambazo zinafanya za kila siku, na ambapo pale panahitaji kukosoa tunakosoa, na pale ambapo panahitajika kutoa ushauri pia, kama chama cha Makini tunatoa ushauri pia.
Mpaka sasa mmekwisha kuanza hayo?
Kwa sisi
Mpaka sasa mmekwisha kuanza hayo kwa maana ya kukosoa ama kushauri?
Yani ni hivi kwamba
Wakati huu serikali ikielekea katika zile siku 100 za uongozi.
yani pia hata sisi tunaangalia zile siku 100. Baada ya siku 100 za kwanza za serikali mpya, ndio huwa na sisi pia tunatoa tathmini yetu, serikali imefanya nini, wapi imeenda mchomo na wapi tunaweza tukaishauri kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania. Kwa hiyo pia hata sisi kwa level hiyo tunasubiri zile siku 100 za kwanza ambazo chama kilichoshinda waliahidi, ziko ahadi ambazo walitoa, walisema ndani ya siku 100 watafanya mambo fulani fulani. Sasa yale na sisi tunaangalia kwa makini, je, ni kweli yale waliowaahidi wananchi ndani ya siku 100 wameyafanya? Na kama hawajayafanya wamekwama wapi kuyafanya? Ndio hapo sisi tunawastua serikali kwamba mliahidi hichi kitu, kulikoni hamjakifanya hichi kitu. Kwa tunaweza tukapata majibu pia kupitia kwa wao kama chama na kwa wao kama serikali.
The Bantu, the Bantu.